我叫 Gladness Kifaluka au 我叫 Pili, Miao Wanyi, Shua Chusha Nyakuchia, nikimaanisha karibuni sana. Jina langu naitwa Gladness au unaweza ukaniita Pili, na leo tuko hapa kwenye hii press kutambulisha kamusi ya kwanza kabisa kuja Tanzania ambayo ni Kichina to Kiswahili.
Napenda sana kuwatambulisha kwamba tuna kamusi yetu ya kwanza kabisa ya Kichina kwenda Kiswahili na Kiswahili kwenda Kichina itakayomsaidia mtu yeyote yule ambaye ana ndoto za kujifunza Kichina au Mchina anayetaka kujifunza Kiswahili. Kwa sasa hivi tunaona ya kwamba vitu vyetu vingi sana vinafanyika na Wachina, kujenga barabara, ujenzi wa majengo makubwa, manufacturing of different things vinafanyika na Wachina. Kwa hiyo uhitaji wa kamusi utakuwa ni mkubwa, kwa sababu Wachina wengi hawajui lugha nyingine, wanajua Kichina peke yake. Kwa hiyo tutaweza kuwafundisha kirahisi Kiswahili ili waweze kuwasiliana na sisi. Lakini pia vitu vingi Tanzania vinatoka China. Ina maana vitengo vingi vya biashara vina wafanyabiashara wengi watakuwa wanatoka hapa kwenda China, na barrier language itakuwa ni kubwa kwa sababu Wachina wengi wanajifunza Kichina tu na si Kiingereza wala lugha nyingine. Kwa hiyo kamusi hii itawasaidia kuwa rahisi kabisa kuwasiliana, na mtu yeyote anaweza kutumia kamusi kujifunza. Anaweza akawa, kinachotakiwa ni kwamba atakiwa awe anajua kusoma na kuandika tu. Haijalishi umri, haijalishi elimu, as long as unajua kuandika na kusoma unaweza kujifunza. Tunawakaribisha sana siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 2 kwenye ufunguzi wa kamusi hiyo. Tutakuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Tutakuwa tuna mabenki, tutakuwa tuna makampuni mbalimbali ya Kichina, tutakuwa tuna wageni kutoka UN agencies, tutakuwa tuna watu kutoka British Councils. Kwa hiyo itakuwa ni chance pia ya kukutana na watu mbalimbali. Kama una ndoto za biashara pia unaweza kukutana na madirector wa makampuni mbalimbali. Na tunahitaji mtu yeyote mwenye shop au hata wa kusambaza kawaida, haina shida kabisa. Karibuni sana. Just a small Chinese. 我欢迎所有需要学习中文的人。如果没有你自己的翻译卡，